Kundi la maafisa wa jeshi huko nchini Gabon limetokea kwenye runinga Jumatano hii na kutangaza kuwa linamaliza utawala wa sasa wa nchi hiyo na kuufuta uchaguzi mkuu ambao kwa mujibu wa matokeo yake Rais Ali Bongo Ondimba alishinda. Tayari Rais Bongo yupo kwenye kizuizi cha nyumbani akizungukwa na familia yake na madaktari. Pia mmoja wa watoto wake wa kiume wa rais huyo wamekamatwa kwa madai ya uhaini. Wakati wa tangazo hilo, waandishi wa habari wa AFP wamesema walisikia sauti za bunduki kwenye mji mkuu wa nchi hiyo, Libreville. Wakati wakitangaza kufuta matokeo ya uchaguzi huo, mmoja wa maofisa hao amesema taasisi zote za jamhuri nazo zimevunjwa. Hotuba hiyo imesomwa na ofisa aliyekuwa amezungukwa na kundi la makanali wa jeshi, maofisa wa kitengo cha juu cha Republican Guard, wanajeshi wa kawaida na wengine. Mapinduzi hayo yanakuja kipindi kifupi baada ya tume ya uchaguzi nchini humo kudai kuwa Bongo ameshinda muhula wa tatu kwenye uchaguzi uliofanyika hivi karibuni kwa asilimia 64.27 ya kura. Bongo amekuwa madarakani kwa miaka 14 kwenye nchi hiyo ya Afrika Magharibi yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Leo nchi inapitia mgogoro mkubwa wa kitaasisi, kisiasa, kiuchumi na kijamii, afisa huyo amesema kwenye kituo cha runinga cha Gabon 24. Amesema kuwa uchaguzi wa hivi karibuni haukuwa na mazingira ya wazi, kuaminika na kura zenye ujumuishi ambao watu wa Gabon walikuwa wanatarajia. Tumeamua kuilinda amani kwa kumaliza utawala huu, amesema afisa huyo, na kuongeza kuwa alikuwa akizungumza kwa niaba ya kile alichokiita kamati ya mpito na urejeshaji wa taasisi. Tangazo hilo pia limerushwa kwenye kituo cha runinga cha taifa Gabon 1. Kumalizia hili, uchaguzi mkuu wa Agosti 26 na matokeo yaliyotangazwa vimefutwa, amesisitiza. Taasisi zote za jamhuri zimevunjwa, serikali, senate, bunge na mamlaka ya kikatiba, ameongeza, huku akieleza kuwa mipaka ya nchi yote pia imefungwa. Kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi huo, mpinzani mkuu wa Bongo Albert Ondo Ossa amepata asilimia 30.77 ya kura. Kabla uchaguzi kumalizika, Ondo Ossa alimshutumu Bongo kwa udanganyifu, akidai kuwa yeye ndiye mshindi halali. Wakati wa uchaguzi, serikali ya Bongo iliweka sheria ya kutotoka usiku na kuzima internet ili kuzuia taarifa za uongo na kuepusha vurugu. Na kwa mujibu wa taarifa za hivi punde, internet imeanza kurejea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.